William, I believe in small things matters. Small things matters, right? Do you remember that Ugandan army commandant Muhoozi, the son of Yoweri Kaguta Museveni, alisema in 2 weeks they will have captured up to Rift Valley. Mwisho ilikuwa Rift Valley. Now Waria wamesema two third of Kenya is theirs. Yes, wamesema Marsabit, the half of Kenya, Marsabit, Mandera, Moyale, Kwale, Malindi, Mombasa. Wamesema ni yao. Literally, they have divided this country into two. Muhoozi, let us not tusikubali kunini ku back down. Ile kitu kidogo mtu umesikia mtu amesema kwa mdomo yake, he or she means it. The same case to that lady mwenye alisema Wajaluo ukae kwao, sisi Marsabit ni Auria, ama alisema Garissa ni Auria. Small things matters. Let us not ignore these things. Ukiona mtu amesema vitu kidogo kidogo inatoka kwa watoto, alafu unaona watu wakubwa wanakuja kumtetea, The likes of Duale and other Orias. I believe this country, I'm not a prophet, but this country, if KDF will not take over the State House, I believe this country will be split into two. The Somali side and the Uganda side. Rift Valley iende kwa Uganda. I'm saying I'm not a prophet, but I think I can see something which is not good coming. Unaona, William is trying to sell some things to ulisikia nani? Ulisikia Yoweri Kaguta Museveni akisema coast ni yake. Put that aside. Alisema coast of Kenya ni yake. William akuja akampatia pipeline. Muhoozi akasema Kenya tuta invade in 2 weeks to Rift Valley. That means the whole of Nyanza, the whole of Western, the whole of Rift Valley itakuwa kwa Uganda. Mnaona? Let us not ignore these things. Alafu Wasomali wamesema we are not going back to you to Somalia. We are going back to Somalia with our land. Land yao ni gani? Wamesema hata mpaka Eastleigh ni yao. And I tell you Kenyans, these are small things, huh? But I believe in small things matters. So William, if the army doesn't take over the control of this country, we are doomed. We are doomed. Because it is not a coincidence. You William, wewe uliwafungilia Oria wakuje bila vetting kutoka Somalia, which means there is useless even having boundary. And if it's useless having boundary in Somalia border, that means you have given out part of the country to Somalia. And that is it. Na tumeona vile Waislamu hapa wanakanyaga bendera ya Kenya. Hiyo kitu they know what they are doing. So Kenya, we are more vulnerable now than ever before. Expect anything from now because KDF wamelala. Expect anything. Either Uganda wakuje wa grab kutoka Rift Valley kwenda nyuma na Al-Shabaab wakuja wachukue wa take over kutoka mahali Uganda wameachia. And that is my prophecy. Please let us be very careful.